Pedro Pacome Zouzoua. Nadhani utakuwa umenipata nataka kuzungumzia nini. Nataka kuzungumzia sayansi ya mpira na ubora wa kuchezea mpira huku ukicheza kwa malingo lakini ukiwa ni hatari zaidi. Huyu ni mchezaji ambaye kila mmoja au kila timu inatamani kuwa naye. Alizaliwa mwaka 1997 mwezi April siku ya tarehe 30. Kwa maana hiyo ana miaka 27 tu, ni kinda bado huyu, bado ni kijana sana huyu. Urefu wake ni mita 1.8. Uraia wake huyu ni raia wa huko anakotoka Drogba, namaanisha Cote d'Ivoire, I mean Ivory Coast. Huyu anacheza nafasi ya ushambuliaji kama midfielder au attacking midfielder, lakini position yake mama ni right winger. Mguu anaopenda kutumia, mguu wake wa dhahabu ni mguu wa kulia, right leg. Lakini huyu mchezaji kwa sasa hivi anachezea klabu kutoka barani Afrika, Tanzania, nchi ya amani na utulivu. Huyu anacheza kwenye klabu ya Yanga. Sasa kwa nini nimetaka kumzungumzia kijana huyu hapa ili umjue? Nataka nikuonyeshe vilabu alivyopita mpaka amekuja kudondokea Yanga na nyota yake imeanza kung'aa mpaka anatangazwa kwenye vyombo vikubwa vya habari duniani hapa. Kwanza alianzia timu ambayo inaitwa Williamsville, hiyo ya huko huko nchini Cote d'Ivoire, ambapo Novemba 20, 2016 akajiunga na klabu ya Sparta Prague B ambayo ipo huko Slovakia. Lakini baadaye 2017 Januari 11 alirudi tena kwenye nchi yake Ivory Coast kwenye klabu inaitwa Sport Club Gagnoa. Baadaye 2019 Mei 1 akajiunga na klabu inaitwa Daugavpils. Hiyo ilikuwa ni free transfer kutoka Sport Club Gagnoa. Lakini baadaye alikaa kutoka Januari 1, 2019 mpaka Januari 17, 2020 alikuwa hajacheza timu yoyote. Baadaye Januari 17 mpaka Januari 17, 2020 akajiunga na timu kutoka hapo hapo Cote d'Ivoire inaitwa Africa Sport, na baadaye akaenda kujiunga na klabu inaitwa ASEC Mimosas ambapo ilikuwa ni Agosti 15, 2021. Ni kama nyota yake ikaanza kuwaka kung'aa kiasi ambacho presida wa klabu ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, au unaweza ukamuita Football Brain. Huyu ni kijana mdogo ambaye anajaribu kuonyesha dunia kwamba ukiaminiwa kijana unaweza ukafanya mambo makubwa. Huyu kijana ndo alifanya haya yote ambayo mpaka sasa hivi watu wengine hawataki kuyasikia. Haya mazuri ambayo anayafanya huyu kijana anayeitwa Pacome Zouzoua, kiasi cha kufanya anasikika, anaongelewa kwenye vyombo vikubwa duniani kama CNN, BBC, lakini wachambuzi wa Ulaya wanamchambua huyu. Akamuona kupitia ASEC Mimosas kwenye mechi nyingi alizokuwa anazicheza, hususani kipindi ambacho walikuja kucheza na klabu ya Simba Sport ambayo huyu ni mtani wake bwana. Baadaye akamuona huyu kijana akicheza na hiyo klabu ya Simba, akasema la hasha, huyu lazima ashuke kwenye jiji la Nyerere, ashuke kwenye nchi ya Nyerere aje akipige. Basi akafanya njia yoyote ile, akaenda kumchukua na akamleta Tanzania. Ilikuwa ni Julai 19, 2023 ndipo huyu kijana alifika Tanzania. Lakini pia ujio wake haukushtua sana. Ujio wake haukushtua kama ujio wa wachezaji wengine ambao walishtua sana, lakini pia hamna walichokifanya.
Lakini ujio wake haukuwa na mshtuko sana, na ndio maana hata alipokuwa hapangwi kucheza watu walikuwa hawashtuki, kwa sababu jina lake lilikuwa halijai hata kwenye kiganja. Lakini wanakuambia Mungu akipanga anapanga tu. Kijana alipopewa nafasi ya kucheza na kocha Master Gamondi, basi ndipo hapo jina lake likaanza kutajwa kila jukwaa ambalo wanayanga wamekaa. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Huyu ni kijana ambaye ametoka Ivory Coast, amekuja Tanzania, nyota yake imewaka kweli kweli. Msimu jana amekipiga kweli, yani ilibidi aitwe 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 mara nyingi sana. Huyu kijana kutokana na umaridadi wake wa kuchezea mpira na sayansi ya mpira kutumia akili nyingi, basi wakaona si vibaya akapewa jina la Profesa. Mpaka sasa hivi anaitwa Profesa Pacome Zouzoua. Huyu ni profesa wa boli bwana. Huyu mpange namba yoyote atakichafua tu. Huyu mweke kiungo atakichafua, mweke winga atakichafua. Naamini hata ukimweka golikipa atakichafua tu, maana mikono yake, miguu yake na kichwa chake kimebarikiwa kuwa na ufundi wa hali ya juu. Huyu kijana ametajwa kwenye jarida au kwenye kituo kikubwa cha habari duniani, namaanisha CNN. Najaribu kunukuu ambacho CNN wakapata muda wao na kumtangaza huyu kijana. Kwanza title iliandikwa Pacome destroyed Simba effectively. Yeah. Afu chini yake wakaandika maneno ambayo yamekuwa ndo msumari msumari kweli kweli kwa wapinzani. Maneno hayo yalisomeka hivi: a world class player, Messi type player. Yani huyu ni aina ya Messi. Huyu ni mchezaji ambaye ukimzungumzia Messi lazima naye umzungumzie. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu kichwani mwake na kila anachotaka kukifanya mguu wake unatii, unafanya. Nadhani mmeshuhudia mechi ya juzi na watani wa jadi alichokuwa anakifanya. Amefanya nini? Naamini majibu mnayo. Basi napokuambia kwamba huyu ni profesa wa mpira usibishe. Kama wewe timu yako haijawahi kukutana naye, basi subiria atakachokifanya kwenye dimba na hiyo timu yako, ndipo utakuja kuniamini kwamba huyu kweli ni profesa, ni profesa, ni profesa wa boli. Pacome Zouzoua, oe baba, Ivory Coast imekuzaa, umekuja Tanzania. Basi ikikupendeza, tunakuomba chukua mdada yoyote hapa Dar es Salaam, mzalishe mbegu yako ibaki. Pacome Zouzoua. Pedro, wewe ni brain ya mpira. Profesa Pacome Pedro Zouzoua.